Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi wa Asha Yummy. Leo nimewatayarishia jinsi ya kupika andazi la kupambia. Kama ni mgeni katika chaneli yangu, usiache kusubscribe pamoja na kushare na marafiki zako, vile vile usiache kulike. Matayarisho yetu, tutaanza kutumia hamira pakiti mbili kama unavyoona. Maziwa nusu kikombe, maziwa haya nimeyachemsha kidogo, kwa hiyo yako moto moto kidogo, na sukari nusu kikombe. Nitaweka na nazi kopo moja, kwa hiyo ni kama kikombe kimoja nazi nzito ama tunaita tuibubu tuizito. Halafu nimeweka na hiliki kijiko kidogo cha chai. Utachanganya vitu hivyo vyote kwa pamoja. Kisha nimeweka na unga wa ngano vikombe vinne. Nimetumia vikombe vinne vya unga. Kwa hiyo utachanganya hapo unga wako vizuri kama unavyoona hapo. Kisha kuwa tayari kidogo imechanganyika kama hivi, utasafisha sehemu yako ya kukandia, utaweka unga, utaumimina, halafu utaukanda vizuri unga wako. Mimi huu nimetumia maziwa nusu kikombe, nimeweka na nazi kopo moja, ni sawa sawa na kikombe kimoja kikubwa cha chai ndo nimetumia mimi. Kwa hiyo utaukanda hapo mpaka utakandika. Nimetumia kama dakika 5 kuukanda unga wangu, dakika 4 dakika 5 kama hivi. Kwa hiyo natia na mafuta hapo kidogo uweze kushikana. Ni kama nimetumia mafuta kijiko kimoja tu kikubwa cha chakula. Utaukanda unga wako kisha kuwa tayari kama hivyo, kama unavyoona hapo, umeshakuwa tayari, umeshakandika. Kwa sababu unga wa maandazi ikitaka yawe malaini na yawe mazuri, basi utumie nazi, utapata maandazi mazuri. Lakini unaweza kutumia na mafuta vile vile, maandazi ya mafuta pia yapo. Kwa hiyo hapo unga wangu umeshakandika kama unavyoona, nitautia katika bakuli ambao nitaacha umuke. Nimelitia mafuta bakuli langu, kwa hiyo hapo nafunika na foil, nitauacha mpaka uumuke unga wangu. Hapo tayari umeumuka mpaka umefura sana juu. Kwa hiyo tutatoa ili tuanze kufanya shepu yetu ya maandazi. Maandazi haya kwa kweli wapenzi wangu ni mazuri na ni matamu sana, na hivi vipimo vyangu kama utafanya basi utanambia maandazi nimeyafanya ni mazuri sana mashallah. Kwa hiyo hapo nitaurudisha kidogo, halafu nitaumimina katika sehemu yangu ile nilokandia, kisha nitakata madonge matatu kama unavyoyaona hapo. Nitafanya donge moja baada ya jingine kwa ajili ya kutoa design ambayo nitakaotengeneza hapo. Mimi leo nimefanya style ya kukata na kukunja. Sijui tunaweza tukasema hii ni kama ya kusuka ama ni style ya kukunja tu hiyo shepu yangu. Kwa hiyo utachukua lile donge utalisukuma kama hivyo, halafu ndio utakata hiyo design yako ambayo wewe unapenda. Hapo unaweza kufanya kusukuma vyovyote unavyopenda. Sorry, unaweza kufanya ya maandazi ya kusuka, lakini mimi nimekata kwa staili hiyo. Nimependa kufanya design hii. Ni njia rahisi sana na mtu yoyote anaweza akafanya kwa njia hii, wala haina uvivu. Maandazi haya mara nyingi katikati hapo watu huwa wanaweka kitu, unaweza kuweka nyama, ukaweka samaki, ukaweka kitu chochote ambacho wewe mwenyewe unapenda. Kwa hiyo mimi nimelifanya kama unavyoliona hivyo. Sasa hapa siwezi kusema kama ninalisuka ama ninalifanya design ya shape, lakini nimetumia shape hii mimi kufanya. Ni shape ambayo mtu yoyote anaweza akafanya na ni rahisi kufanya mara moja tu.
Utalisokota kama hivyo, utalichanja chanja hivyo vipande vipande, kisha utalikunja kunja kama hivyo. Mimi nimelifanya refu sana, kwa hiyo alafu nikaweka katika tray nikalikata. Kwa hiyo nikachukua na donge jingine moja nikakata, nikatoa sehemu nyingine mbili. Kwa hiyo nikafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo katika tray yangu hiyo yote nimefanya hivyo, na nimechukua na donge jingine nikalifanya refu sana, hiyo hiyo staili hiyo hiyo, lakini katikati ile sehemu niliokuonyesheni mwanzo nilimwagia mdalasini kidogo kwa ajili ya kuonyeshea shepu, kuonyeshea ile kala. Utaliona litakapokuwa tayari andazi langu. Mashallah, ukifanya kwa staili hii mara moja andazi lako basi utalipenda, ni nzuri na ni tamu sana jinsi nilivyolipika andazi langu. Hapo sasa mimi nitachukua ufuta mweusi na upenda sana. Kama huna hata habat soda au ufuta mweupe unaweza kumwagia. Kwa hiyo utamwagia mwagia kama hivyo, halafu utayaacha kama dakika 5, sorry, mpaka yaumuke. Mimi sikuangalia dakika ngapi, nilikuwa na shughuli, lakini niliacha yakaumuka hapo, yakajaa kama hivyo. Lakini wakati nimefanya hivyo niliwasha kabisa oven langu. Tayari hapo yameshaiva mashallah, kama unavyoyaona. Na hapo utaweka samli ama mafuta. Mimi nimetumia samli kupaka juu. Utayapaka vizuri maandazi yako yote kama unavyoliona limeiva mpaka chini kama unavyoliona mashallah andazi letu. Kwa hiyo tutalikata ili tuliangalie jinsi lilivyoiva kwa ndani. Naona halikufanya ugali, andazi limeiva mpaka limejiachia na nje, yani nyuma na mbele yote limeiva vizuri. Nimeosha moto mdogo 180, nimeachoma kama vile keki. Kwa hiyo hilo umeliona na kuonyesheni na hilo jingine jinsi lilivyoiva ndani na ile mdalasini nilokuwa nimeweka. Kama nilivyokuambia wakati pale nilipokuwa nakata katikati ile sehemu nilimwagia mdalasini, ndo kama huo hapo unavyoona. Mashallah, andazi limeiva vizuri na ni tamu sana na nawapenda sana. Musiache kufuatilia video zangu, musiache kusubscribe, musiache kushare, vile vile musiache kulike na marafiki zenu. Asanteni sana na nawapenda sana. Nyinyi ndio support wangu. Shukrani sana wapenzi.